Video ya Mapozi ya kwake Diamond Platnumz akiwashirikisha Jay Melody pamoja na Mr-Blue imekwisha toka na tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Diamond Platnumz. Kama hujaitazama unaweza kuchukua time kwenda kutazama hicho ambacho amekifanya humo ndani. Kiukweli na thubutu kusema kwamba tatizo la video Tanzania tushavuka hiyo level. Unakumbuka miaka michache nyuma kulikuwa kuna shida sana ya kupata video kali na vitu kama hivyo. Lakini kwa miaka karibia 10 sasa hivi naweza kusema au 10 na kitu, tumeshasahau haya matatizo. Tuna directors wakali sana ambao wanaweza wakatisha kufanya video ambazo zinaweza zikaingia sehemu yoyote ile na zikawa katika level zile za kidunia. So shout out sana kwa Ivan kiukweli, kwa sababu ameendelea kudhihirisha ubora wake kwenye hii video. Ni video moja noma sana, director ambaye amefanya pia kazi nyingi sana na Diamond. Kwa hiyo unaweza ukaelewa namna ambavyo jamaa amekuwa kwenye game na amesha master, anafanya vitu vingine vikubwa sana nje ya box, au sio? So nimependa sana kiukweli, niseme nimpe sifa zake Ivan kwa kufanya kazi nzuri sana kwenye Mapozi. Tukirudi kwenye wimbo wenyewe, wimbo wa Mapozi unajua ni wimbo ambao tumezungumza hapa mara kadhaa, umekutanisha vizazi vitatu, kizazi cha Mr-Blue cha kipindi hicho, kizazi cha Diamond Platnumz, lakini pia kizazi cha sasa cha kina Jay Melody. Kwa hiyo ni generation tatu ambazo zimekutana kwenye kazi hii, na kikubwa ni kwamba wimbo wenyewe umekuwa inspired na wimbo original Mapozi wa kwake Mr-Blue ambao ulitoka miaka ya zamani sana. So kwenye hii video nilikuwa nasubiri nione watafanya nini walau ku reflect kile ambacho kimefanyika kwenye audio. Kiukweli wamefanya kazi noma sana, kwa sababu wanasema small details matter, yani zile detail ndogo ndogo ambazo unaweza ukaona kama hazina maana lakini zina maana kubwa sana. Kwenye hii video ili uielewe vizuri unahitaji utulie ama uiangalie zaidi ya mara moja. Kuna vitu vingi sana utaenjoy sana kuviona humu ndani. Lakini kiufupi ni kwamba kwenye swala la mavazi pia nalo wamefanya vile vile, kwa maana ya kuchukua inspiration kutoka kwenye original video ya Mr-Blue kwenye wimbo wake wa Mapozi. Mavazi ambayo Mr-Blue aliyavaa kipindi kile ndo hayo ambayo kwa 90% wamejaribu kuyavaa humu ndani, ingawa yameleta usasa kuonekana kisasa zaidi, lakini wamekuelewesha pia kwamba inspiration imetoka kwenye ile video ya Mr-Blue, kwa maana ya yale manguo na nini, matisheti makubwa, kofia kugeuzwa nyuma, vitu kama hivyo, au sio? So verse ya kwanza Jay Melody pia mwanzoni anafungua akiwa amevaa hivyo, Diamond pia amevaa hivyo, Mr-Blue pia kwenye verse yake amevaa hivyo. Wamechanganya na vitu fulani tu vya kisasa kunogesha video, lakini 90% kama sio 95 ya video hii inspiration kimavazi pia imetoka kwenye wimbo original Mapozi kwake Mr-Blue. So ni kitu ambacho kiukweli wamenifurahisha humu ndani kuona wamekifanya kwa kiasi kikubwa sana, na video ni imekuwa poa 10/10 kiukweli. Nimependa pia kuna uswahili ambao umewekwa. Diamond unafahamu ameweza kukava kwenye ngo zote. Jamaa ni mjanja sana. Yani anawapa Waswahili uswahili wao, anawapa Wanyamwezi unyamwezi wao. Ukija kwenye masuala ya kupendeza, Diamond anavaa sana, anapendeza sana. Ukija kwenye masuala ya kuleta uswahili anauweza sana. Humu ndani pia ameionyesha hiyo, kwa sababu kwenye verse yake ukiacha Jay Melody amefungua na nini verse kuisha, verse ya Diamond Platnumz anaanza akiwa amekaa nyumbani tu, familia fulani tu ya Kiswahili na nini, alafu yale mambo ya uswahilini ya kukandwa, kuoshwa miguu na vitu kama hivyo na mpenzi wake. Alafu sasa kuna sehemu kama anafanyiwa massage hivi, kuna kanga amelalia, hiyo kanga ukiisoma imeandikwa mwenye wivu ajinyonge, au sio? Sasa unaona haya ni mambo ambayo uswahilini kule sometimes Waswahili wanavaa basi tu kurushiana vijembe, mambo kama hayo. Kwa watu ambao tumeishi uswahilini tunaelewa vitu kama hivi ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo amejaribu kuwakilisha pia uswahili kwenye hii video. Lakini kuna hii kitu ambayo kama anaitumia kujipepea hivi, nafikiri ukiangalia video utaona ni sijui vinaitwaje hivi vidude, ila vimesukwa kwa ile makuti sijui, I don't know, something like that, ambayo amekuwa akitumika pia kusuka majamvi na vitu vingine. So anatumia hiyo kitu kujipepea. Ukisoma ama ukipause video yako utaona kwamba hicho kidude kimeandikwa tulia nikupe raha ujionee. So Diamond anajipepea na hiyo, alafu pale sehemu anapofanya massage kanga imeandikwa mwenye wivu ujinyonge.
Unaona sasa ni vijembe fulani tu vya Kiswahili ambavyo pia vimejaribu kuonekana ama kuwakilisha humu ndani. Ukija pia hata kwenye verse yake kuna Uswahili ambao ameuweka humu ndani. Kwa hiyo ime make sense sana kiukweli kwa kila kitu ambacho kimejaribu kuonekana kwenye hii video. So kiufupi nimefurahi. Shout out sana kwa Ivan. Sijajua idea ni yeye ama ni wasanii wenyewe, kwa sababu tayari walishakuwa na idea ya wimbo huu wa Mapozi ambao umekuwa inspired na ngoma ya Mr-Blue yenyewe original ya Mapozi. Ndo hao pengine walileta idea ya wavaaji humu ndani, lakini kiukweli wametisha sana kwenye mavazi. Video fulani clean sana, sijui wameshutia wapi kwa sababu locations ni tofauti tofauti, lakini wametisha sana. Nimependa namna ambavyo Jay Melody amefungua mwanzoni kabisa, na kiukweli wote wamependeza humu ndani. Hizi nguo hata kama zimekuwa inspired, ingawa sasa hivi pia watu wanazivaa hizi, yani kwenye generation ya sasa hivi pia zinavaliwa. Unafahamu mitindo ya mavazi inakuja, inaondoka, inarudiwa na vitu kama hivyo, lakini wote wamependeza sana. Jay Melody mwanzoni unaona akifungua video amazing kabisa, na mpaka verse yake inakwisha. Diamond Platnumz pia nimekuelewesha namna ambavyo verse yake imefunguka hapo mwanzoni, lakini kuna scene moja yuko na mrembo wake ambaye ameigiza naye humu ndani kama girlfriend wake, wamekaa alafu wamejikinga na mwavuli hivi kwenye kile kimeza ambacho wamekaa kuna dola nyingi sana ziko pale mezani, a lot of money, au sio? Alafu pembeni kuna gari moja expensive na nini, maisha fulani ya ushua sana. Lakini pia Mr-Blue humu ndani ameigiza na mrembo Nana. Huyu ni mrembo maarufu ambaye pia ameshaonekana kwenye video kadhaa, lakini anaigiza pia kwenye tamthilia ya Pazia. Kwa hiyo sio jina jipya kabisa kwako, ni mrembo ambaye anafahamika naye ameonekana. Na mwishoni kwenye hii video wameifunga kwa kuwajumuisha mastaa kadhaa. Ameonekana S2 Keys ambaye ndo producer wa ngoma hii, lakini pia nimemwona Jinako, nimemwona Juma Jux, nimemwona D-Voice na wengine pia ambao wamejoin familia ya Wasafi pia. Baadhi ya watu hao nimeona humu. Mose Iyobo pia yupo, amefanya poa sana. Kwa hiyo it's a video ambayo nafikiri hutakiwi kukosa kuitazama kama bado hujaitazama. Chukua time yako kwenda kutazama, na najua ukitazama unaweza kairudia zaidi ya mara moja kwa sababu inavutia sana, ni video kali. Na nafikiri katika orodha yangu binafsi ya video kali za mwaka 2024 naiongeza Mapozi ikiwa katika hiyo orodha. Ni video ambayo kiukweli ina deserve kufanya vizuri sana. Bado haina muda mrefu kwa maana ya masaa toka itoke, lakini nafikiri itapata namba kubwa sana ya views kwa sababu videos zinakaa YouTube, sio? So performance ya video ni namba ya views. So I believe itapata namba kubwa sana ya views, na umeona Diamond ambavyo amewekeza kwenye promotion. Jana tumekuwekea story hapa, Sky aliingiza story akaeleza kile ambacho amekifanya Diamond. Ukipita sasa hivi hapa Dar kwenye billboards Mlimani City, kama unaenda posta na nini barabarani, utakutana na matangazo ya Mapozi. Lakini pia kama itoshi, kuna nguo ambazo alitengeneza, kofia, t-shirts na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa printed kwa jina la wimbo wa Mapozi. So ni sehemu tu ya promotion ambayo inaweza kukupa picha ni kiasi gani pengine wimbo huu una umuhimu mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Amefanya kuenzi kile ambacho Mr-Blue alikifanya na wamekirudia sasa hivi kukifanya kisasa zaidi, au sio? Anyway, niambie kama umetazama video hii umevutiwa na kitu gani? Kama hujatazama, basi hayo ndiyo ambayo so far naweza nikakufahamisha ama kueleza kuhusiana na video hii ya Mapozi ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Mr-Blue pamoja na Jay Melody. So chukua time yako kutazama, pengine utakuwa na mengi sana ya kusema, utakuja kuniambia hapa hapa kwenye sehemu ya comments. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.